Ambapo wafanyabiashara katika eneo la Limuru katika kaunti hii wanakadiria hasara ya maelfu ya pesa kufuatia mkasa wa moto uliozuka na kusambaa katika maduka matatu. Walioathiriwa na moto huo wakiongozwa na mfanyabiashara Mwende Malombe wameomba serikali ya kaunti ya Kimani Wamatangi kuwasaidia kufufua biashara zao. Wafanyabiashara hao pia wametoa wito kwa maafisa wa usalama kufanya uchunguzi ili kubaini kiini cha mkasa huo.
Mwenyewe sina la kufanya, sina bwana, sina nani, mimi ndio nasaidianga watoto wangu hata wajukuu. Na waomba, ninawasihi muniokolee maisha yangu, ama mnioneshe ni wapi mtanipeleka mimi mjane nikiwa mzee hivyo, mnioneshe kule mtanipeleka. Woi, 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 woi.
Kama miezi 2-3 Kiambu tumekuwa na mioto mingi sana. I think ni mzuri county government, OCS Limuru, DCI watusaidie kufanya investigation, na wakimaliza wanatupatia ripoti juu watu wengi wanabaki na maswali mingi. Naweza omba wakijua ni nini inaendelea tuweze kusaidiana ili tuweze kuzuia hizi moto. Naomba Governor Kimani Wamatangi aweze kutembea Limuru tuweze kushikilia hawa na biashara juu maisha ni mangumu, na saa zile watu wanachomekewa alafu tunawaacha, inakuwa ni ngumu watu kuinuka tena. Ni mzuri afike Limuru tuweze kusimama na wafanyabiashara wa Limuru juu mambo ni mangumu.
Na zaidi hiyo.